Darajani.
Unataka kufahamu yaliyonyakuliwa leo mitandaoni? Bila shaka najua jibu ni ndio. Sasa unaambiwa kwamba kama usiku mmoja ukimwona mtu anatenda dhambi, kesho usimwangalie kama mtenda dhambi, yawezekana akawa ametubu usiku ule ule bila wewe kufahamu.
Okay?
Kama usiku mmoja ukimwona mtu anatenda dhambi, kesho usimwangalie kama mtenda dhambi, anaweza akawa ametubu usiku ule ule bila ya wewe kujua.
Yaani kwa kinyonga anabadilika badilika eh? Anaharibu usiku, asubuhi ana.
Kwani vitabu vya dini vinasemaje?
Dini yenyewe ipo kwa ajili ya sisi ambao ni wadhambi.
Sasa ndo unaambiwaje? Ukikutana na, kwa mfano, papa usiku mimi nimepishana na Shebi sehemu, nikakutana yupo kwenye viwanja vyake. DJ Shebi.
Mara kadhaa mimi namuona pia kwenye viwanja vyake.
Kwenye mara kadhaa, sio? Kesho nikikutana naye Shebi hapa, sipaswi kumchukulia kama mtenda dhambi.
Oh.
Yawezekana usiku ule ule mara baada ya kufanya mambo yake yale, akawa ametubu, mambo akaenda sawa bin sawia.
Shughuli iliisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema unaweza kumuona mtu ni mdhambi mchana.
Ndio.
Alafu usiku akapiga goti. Hivi inawezekana kweli? Yani wewe uharibu usiku? Usitufanyie hivyo bwana.
Kwani kinawezekana? Kwani kutubu unatubia wapi? Kutubu popote tu, sio lazima kanisani.
Au usitufanyie hivyo sasa.
Sio lazima kanisani, sio lazima msikitini.
Tuendelee kunyakua.
Ukiwa na roho mbaya, ukiwa na roho mbaya, furaha ya mafanikio ya wenzako yatakutesa sana.
Na roho mbaya.
Ukiwa na roho mbaya, furaha na mafanikio ya wenzako yatakutesa sana.
Ukiwa na roho mbaya, furaha
Mbaya na mafanikio ya wenzako yatakutesa sana. Kwa sababu mtu akifurahi kwako hiyo ni roho mbaya, upendi afurahi. Akifanikiwa kwa roho yako mbaya, hautofurahia mafanikio yake. Kwa hiyo furaha yake na mafanikio yake kwako wewe itakuwa ni kikwazo na utanuna. Na ndio maana unaambiwa ukiwa na roho mbaya, furaha na mafanikio ya wenzako yatakutesa sana. Kama ambavyo wewe ulivyo bwana daktari.
na kani kwa mimi na roho mbaya.
Kama ulivyo bwana daktari. Sasa hilo umesema wewe.
Sasa mbona wasema kani kwa mimi niko kwani mimi nikoje bwana?
Sawa. Lolote unalolifanya litarudi kwako, liwe zuri au baya, karibuni au baadaye. Wewe ni kioo chako cha kile unachokiweka katika dunia hii. Kama unatumia na kutukana, maisha yatakutumia na kukutukana pia. Kama unawekeza maisha yako kufanya mema, utatunukiwa wema, mkarimu na mwenye huruma kama ulivyofanya matendo yako. Unajua, nilivyoona ile andiko nikakumbuka kauli moja mtaani kwetu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba mtenda wema hajawahi kutendewa mema, ila alikutana na mema yake njiani. Vivyo hivyo pia kwa mtenda mabaya, hajawahi kutendewa ubaya, ila alikutana na ubaya wake njiani.
Ndio vile vile kwamba kipimo, tukasema kwamba kipimo unachotumia leo kupimia wenzio, hicho hicho ndicho kipimo ambacho pia kitakuja kutumika kukupimia wewe.
Hicho hicho
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukipanda wema katika maeneo yote, kuna namna pia ule wema wasema kitano tunasema ni wema ambao kwa baadaye unarudi kwa ajili yako.
kabisa, kama ilivyo kawaida.
Ewa.
Kuna hii hapa moja kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa JoelNnauka, miongoni mwa watu ambao mimi nawakubali sana. Anasema sio kila mwenye pesa unayefahamiana naye ameletwa duniani ili akupe pesa. Wengine wanaletwa ili wakupe connection, wengine waipe nguvu brand yako, na wengine wakupe uzoefu. Usijichanganye.
Usi?
Jichanganye. Sio kila mwenye pesa unayefahamiana naye. Wewe si unajua nani bwana? Yule bosi wako, ile timu yako ile.
Nante.
Yule bosi wa timu yako yule. Si unafahamiana naye? Sasa yule bwana yule hakuletwa duniani ili akupe pesa. Ila wengine ama anaweza kama ameletwa duniani akupe connection Najua akakupa connection yule bosi wako bwana.
Oh, Unataka kusema Unataka kusema mwenyekiti kaletwa kwa ajili ya kukupa connection hapa, sikupe note.
Uongo. Yule wa timu, mmiliki wa timu. Sasa kwani hapa hakupi connection?
Unataka kusema nini?
Hapa anakupa vyote kwa wakati mmoja, anakupa noti na anakupa connection.
Umesema kwa bosi wako hapa amekuja kwa ajili ya kukupa connection.
Vyote viwili.
Tukubaliane. Wewe umesema connection. Kwa tukitoka hapa tuandike barua, wewe unapokea connection tukila mwisho wa mwezi connection.
Connection na pesa. Lakini yawezekana yawezekana.
Ngoja.
Darajani.